Tuambie tumalizie ushuhuda wa mwisho. Jina lako nani?
Naitwa Merina Temu.
Merina. Unaishi wapi?
Ninaishi Msasani.
Tuambie ulikuwa na shida gani?
Mimi nilikuja hapa kwa mara ya kwanza kabisa, nilipokea muujiza wangu. Nilikuwa na shida kwenye ndoa muda mrefu sana, kutokana na mtoto wangu alikuwa anapotea mara kwa mara.
Ndio?
Kwa hiyo nikakosa amani ya kuishi kwenye ndoa kabisa, kutokana na neno la kinabii jana.
Jana.
Na huyu pasta simfahamu kabisa jamani.
Ndio.
Ninaomba msije mkasema nimepanga, simfahamu. Kwa hiyo kwa kufika mara ya kwanza, mchungaji alinitabiria kwamba kuna mama nimeona kabisa anataka kuondoka kwenye ndoa. Alivyonitabiria akasema analia.
Unajua nilikuwa pale sasa nikawa nimekatishwa na shuhuda, lakini nilikuwa nasikia kelele. Huyo mwanamke kama ni mwanamke hajaondoka aje hapa. Nasikia mtu mmoja anapiga analia, lakini naona kama anataka kukimbia hivi. Ndoa ni mambo ya ndoa. Naona kilio ambacho hakina mwisho. Vurugu mechi ndoa. Nasikia kilio kilio na naona ni kama vile anataka kuondoka hivi. Karama. Huyo hapa analia. Makubwa. Kama anataka kuondoka vile. Lakini nasikia malaika anataka amfungue saa hii.
Mtumishi wa Mungu, dada mama huyu ana neno la kinabii, anasema ni kweli kabisa, ndoa haina amani, na hapa alipo amepanga kuondoka siku ya Jumamosi kwenye ndoa yake.
Amepanga kuondoka siku ya Jumamosi. Jamani!
Yeah! Professor man of God.
Ya. Ngoja nikae hapa. Kubwa wako hapa uwanjani. Wewe ulipanga kuondoka Jumamosi.
Nilikuwa niondoke Jumamosi niende Tanga. Juzi nikasikia tangazo niondoke kabisa, niache na ofisi, niondoke nirudi kwa wazazi.
Yaani uondoke kimbi, ndio ukasikia tangazo ukaja.
Juzi nikasikia tangazo la kwako, nikairisha safari nikaja.
Oh. Ndio ukaja.
Yes!
Naomba nieleze sababu.
Unashangaa kwamba kabla sijafunga mkutano hapa, muombe mwanamke, nasikia kilio, naona mtu anaondoka. Kafungasha mabegi anaondoka.
Na kweli kabisa nikawa ninalia. Baada ya kuniombea nimefunguliwa kabisa.
Ha.
Kwa kweli madhabahu hii ni madhabahu inayojibu.
Ongezea zaidi, ongezea, nisaidie hapo.
Madhabahu hii ni madhabahu inayojibu.
Inayo jibu.
Inayojibu yenye majibu sahihi.
Wewe unasema ulikuwa ni mgeni, mgeni kabisa mara ya kwanza, hatujapanga.
Ni mgeni kabisa. Nilikuwa ofisini kwangu juzi Murieti, nikasikia tangazo kuhusu mkutano huu, na nilikuwa nimepanga kabisa kuondoka. Na mwaka jana mtoto wangu alipotea mara 4 mwezi wa 8, siku 4.
Na unasema ulipanga kuondoka. Lini ulitaka kuondoka kwenye ndoa yako?
Kesho nilikuwa niondoke kabisa.
Kesho Jumamosi. Makubwa haya. Alikuwa maisha hivyo, ndoa, hana amani, anataka afungashe virago aondoke. Wakati niko hapa jana nashangaa Roho Mtakatifu ananiletea picha, anaambia omba na mama, kuna mama analia hapa na anataka kuondoka kwenye ndoa yake, hana amani. Baada ya kutaja, kumbe alikuwa pale analia kwa habari ni kilio hicho cha ndoa. Lakini cha ajabu anasema simjui, mimi simjui, eti tunafahamiana.
Jamani, narudia tena, huyu baba simfahamu. Hii madhabahu inajibu.
Hebu inua mikono yako juu. Baba, asante kwa ajili ya uponyaji mkuu. Neema hii iongezeke zaidi. Hayo mateso ya kwenye ndoa na familia hayataonekana tena.
Tena.
Amen. Bwana akubariki sana.